Yes, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tuko hapa tukijifunza kitu kizuri sana. Unajua kitu ambacho kwa sasa hivi kinachanganya sana vijana wengi ni kuhusiana na mapenzi. Hata mwenyewe pia ni kijana, lakini mapenzi pia yananichanganya, lakini hayanichanganyi kama zamani. Sasa hivi nishajua jinsi gani ya kuweza kujicontrol, jinsi gani ya kuweza kukaa vizuri. Unajua, ili uweze kujua mtu wako anakuchiti, utamjua kwa vitu vingi sana. Na kitu ambacho kinapelekea mpaka mtu wako anakuchiti, sometime umependa sana. Yaani unakuta umependa sana kupitiliza. Yaani unampenda mtu mpaka inakuwa kero, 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 kero. Yaani unakuta mtu unampenda yani mpaka unaanza kufuatilia simu yake. Mpaka sometime unaanza kufuatilia vitu vingine ambavyo sivyo. Akiongea na simu unaenda unamsikiliza. Hivyo ni vitu pia ambavyo vinapelekea ukachitiwa. Si unanielewa? Kitu ambacho unatakiwa, stay na mtu wako tu vizuri, kaa naye vizuri, usiwe unamsumbua mara kwa mara, wala usiwe unaweka shida sana. Na vitu ambavyo vijana wa kiume na wa kike, si kwa sisi hapa, hasa wa kiume, labda kama umepata relationship mpya, alafu siku labda umechukua namba leo, si ndio? Alafu ukakaa nao siku tatu. Baada ya siku tatu huyo mdada au mwanamke anakuja na kuomba hela. Na wakati moja kati ya principle ya wanawake ni kwamba hawezi kuomba mwanaume hela kwa yule ambaye anampenda, kwa mujibu wa majibu ya wanawake wenyewe. Kwa hiyo ukiona unachitiwa, basi ujue ameshapata chimbo jingine la kujifichia. Yanamaanisha ameshapata mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, ameshakuchoka na ndio maana ameenda kwa wengine. Angekuwa hajakuchoka, angekuwa na wewe, angekaa muda mrefu na wewe. Lakini mpaka unaona mtu anaangalia simu ya mwenzake, yaani unakuta mtu anakaa anaangalia simu, anaangalia anachati na nani huyo, anachati na nani muda huu, Kwa nini hayuko busy kunisikiliza mimi, anachati na nani? Hapo ujue basi umeenda na maji, ujue yani wewe ndio ushaachika hivyo. Kwa hiyo viko viashiria vingi sana ambavyo vinaashiria. Sometimes unakuta labda umekaa zako hivyo au umemuita zako pisi geto, mmekaa zenu, unashangaa pisi anachati na mtu mwingine kabisa. Sometimes ukiwa unaongea naye yeye anaitikia tu mm mm, yani akusikilizi wewe, ameconcentrate sana katika kuchati, akusikilizi wewe. Na sometimes mwingine unakuta yani yuko busy anachati na mwingine. Sasa unajiuliza huyu yukoje? Kwa ndio unakuta ile mtu ana panic, anaambia niambie, baada ya kuchukua saa ile simu, haya huyu nani? Huyu nani unamuita baby, huyu nani? Unajua kwa mapenzi ya sasa hivi au kwa kizazi chetu sisi kijana, tusidanganyane, hamna kijana anayeweza kudeti na mtu mmoja, ni ngumu. Lazima tukubaliane na hilo. Sasa mambo ya kwanza kumwambia mwenzako only you, only you, mwisho wa siku akaja kukuta na mtu mwingine, ndio anatokea mtu anakunywa sumu, jambo ambalo sio sahihi. Kwa mtu mmoja nishashuhudia amekunywa sumu Mwanza, kisa mapenzi. Kwa hiyo sometimes utakuwa pia umwambie mpenzi wako ambaye utampata, utaambia bana, mimi kweli ninaye mtu mwingine, lakini mimi niko na wewe kwa sababu hii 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 hii. Kama ataamua kukuelewa ni sawa, kama asipokuelewa ni yeye maamuzi yake. Sometimes kuna mwingine ukiwa unatembea barabarani unakuta mwanaume ana concentrate kwa mwanamke mwingine, yani anaona uzuri wako umepotea, anaangalia tena mwanamke mwingine, labda kama nyuma lipo, anasema huyu dada naye sura nzuri nini. Kwa hiyo hapo ujue dalili za kuchitiwa zimeshaanza, si unanielewa? Yani viko vitu vingi sana. Sometime mlikuwa mnachati vizuri, mambo poa, mzima mzima, za wewe nzuri, kupoa. Baada ya mwezi ameshafanya kila kitu chake, amemaliza. Na sasa hivi sio kwamba watoto wa kiume tu ndo wanaofanya sijui wanamaliza, hapana. Hadi wa kike pia wanatamani hadi watoto wa kiume.
Baadaye utasikia mambo anakujibu poa, mzima. Hapo ujue tayari umeshakwenda na maji, ushakwenda kivyako. Zamani asubuhi akiamka anakutumia morning, umeamkaje? Lakini sasa hivi hautumiwi mpaka wewe ndio uanze kumtafuta. Ikifika mchana na kuuliza umekulaje, umeshindaje, lakini sasa hivi hakuna chochote. Haina haja ya kujitesa. Kama umeamua kuishi mwenyewe, ishi mwenyewe. One day Mungu atakuletea mtu ambaye utaweza kuishi naye vizuri, na mwisho wa siku maisha yenu yatakuwa mazuri tu, tofauti na unavyotarajia. Ukianza kukurupuka sasa hivi kutafuta mpenzi, utakuja kuumia. Na ndio maana Diamond Platnumz yeye anakuambia kwamba yani ni kujiumiza, sikutaka kwenda, penda anayekupenda. Si unanielewa? Kwa hiyo mpende anayekupenda, usitaki kufosi sana kwa vitu vingine ambavyo mwisho wa siku vitakuja kukuumiza, mwisho wa siku ukaja kuumia. Mapenzi yanaumiza nyie. Hey. Haya bwana, cha msingi ndio hicho cha kuzingatia. Wekea mtu wako kea. Kama unaye mmoja, kaa naye huyo huyo mmoja. Usiwe unahangaika na watu wengi. Watu wengi wa nini? Tulia na huyo huyo mmoja. Kama unaye mmoja, mkee, hakikisha achomoki kwa mtu. Usianze kumwekea sheria ngumu, mwisho wa siku zikamnyima vitu vingine. Hivyo basi, wewe kama una mpenzi, kaa naye vizuri, mkee, usimpe zawadi kila siku. Hapana, wekea kidogo. Mwisho wa siku likija kukuangukia, ujue kabisa hapa nishakwenda na maji. Kwa hiyo ushauri wangu wa bure, kama unapenda, penda kidogo. Asante, usisahau kusubscribe.